Naam, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kazi zetu kila siku, na kazi ambayo tunaendelea kuisikiliza hii ni sehemu ya pili, na tunakukaribisha na tunaomba tu uendelee kutufuatilia. Tamthilia inaitwa Secret of Money, yani pesa za siri. Hii ni gizo au ni tamthilia ambayo imejaa mafundisho mengi sana. Hapa tunajifunza kutokana na jinsi ulimwengu ambavyo umeshaharibika, ulimwengu unapoelekea, dunia inakoelekea. Kwa kweli tunaweza tukasema tuko katika nyakati za mwisho. Hii inatufundisha kwamba tusikubali kila mtu au tusimwamini kila mtu ambaye anakuja kutusaidia, au usimwamini kila mmoja ambaye anakuja kukusaidia katika maisha yako. Kuna wengine anaweza akaja kukusaidia, kumbe nia yake sio nzuri. Na sio kila mwenye pesa kwamba hizo pesa amezipata kihalali. Kila mmoja anajua jinsi gani alivyopata mafanikio. Kwa hiyo msikilizaji na mtazamaji, tunakuomba uendelee kufuatilia tamthilia yetu inaitwa Secret of Money, na hii ikiwa ni sehemu ya pili. Twende pamoja ili tuweze kusikiliza mengi yaliyomo katika tamthilia hii. Director wa tamthilia hii ni Hamidu Didas, na washiriki ambao wapo pamoja na wengine wengi ambao wameshiriki katika tamthilia hii. Director na mwandaaji wa stori hii ni Hamidu Didas. Mimi ndo nimedirect na pia nimeongoza na pia nimeandika story na pia nimepangilia kila kitu, na pia producer ambaye ameweka ala za muziki ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo tuungane pamoja ili tuweze kusikiliza tamthilia hii. Geoffrey, naam boss. Unajua ni nataka nikupe taarifa moja. Ndiyo boss, nataka nikupe taarifa moja ambayo hii ni taarifa ambayo inabidi nikupe mapema. Hapa nyumbani nategemea kupata ugeni, na sio mgeni, ugeni mdogo, ni ugeni mkubwa, kwa sababu nategemea kupata wageni, baadhi ya wageni kutoka nje ya nchi. Kuna watu wanatoka Kenya, kuna watu wanatoka Uganda, kuna mtu mwingine anatoka Japan, kuna wengine wanatoka Dar es Salaam. Kwa hiyo kitu ambacho nitaka kukwambia ni kuandaa mazingira vizuri, maeneo yapendeze, na nitakuongezea mtu tayari. Huyo mtu yuko tayari, yuko tayari mtu huyo.
ambaye pia utasaidiana naye kazi hapa nyumbani kuandaa mazingira zaidi. Kukwambia hivyo sio kwamba labda mazingira yako vizuri, mazingira yako vizuri, mazingira ya ndani, kama kuna vinywaji viongezwe, kila kitu kiwepo. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo nilikuwa nataka kuwapatieni wewe pamoja na Jafet wa getini pale mlinzi. Na maana wewe kazi yako ni ya ndani, kila mmoja nitamuongezea kazi. Upande wa Jafet nitaongeza mtu mwingine wa kuweka mazingira vizuri, na wewe pia nitakuongezea mtu wa kusaidia. Kama utaweza basi uniambie mapema ili nipunguze budget ya kuweza kumuongeza mtu mwingine. Na bosi, nishukuru sana pia kwa taarifa. Nishukuru sana kwa taarifa hiyo. Niseme tu kwamba ni vizuri pia tukawa watu wawili, kwa sababu kama wageni uliowasema ni wageni, ni kweli ni wageni ambao ni wengi, kwa hiyo inahitajika tuandae vitu vingi. Yes, ndio. Kwa hiyo nikuongezee mtu ni vizuri boss. Haina shida, haina shida. Na Jafet, mimi bosi, mimi napiga kazi tu, haina shida. Mimi kila kitu nitaweka sawa. Ni jeshi la mtu mmoja bosi. Na kwa hiyo wewe uko full. Ya boss, mimi kila kitu nitaweka mazingira fresh, haina noma. Basi sawa, mimi niwashukuruni sana. Alafu kingine, chonde chonde, naomba niwaambie kitu kimoja. Wageni watakapofika, hakikisha kila mtu anapendeza. Yaani hakikisha kila mtu ana, kwa sababu watu wanaokuja ni watu wenye heshima zao, ni watu ambao wanatoka mbali, ni watu ambao watakuja wako smart. Kwa hiyo na nyie lazima wakute mko smart. Haina shida boss. Mimi ngoja nitoke. Bila shaka gari langu lile lingine liko ambalo limetoka service juzi, nataka nitumie lile. Lile lingine sitaki nitumie, nataka nitumie lile. Nataka nitumie ile Prado ya kijivujivu ile ambayo iko kwenye parking pale. Kwa hiyo naomba nifungulie geti. Yes sir. Haina shida boss. Asante. Basi sawa. Ninatoka. Haya boss, safari njema. Haya.
Shoga yangu Margaret, hivi una taarifa gani hapa mtaani kwetu? Taarifa? Kuna taarifa, yani taarifa ya kutatanisha kabisa. Taarifa gani hiyo? Hivi wewe hujasikia kwamba mtoto wa mama Jeni, yani kale ka Jeni ka binti kake kale, walikakuta darasani kamefariki? Ah, Mariam, usiniambie. Kwa hiyo wewe hilo hujalijua? Hamna, mimi nina taarifa ya jana. Jana nasikia mtoto wa Robert na yeye alifariki, eti walimkuta chooni ameanguka alafu amefariki. Mbona kuna matukio ya ajabu sana jamani. Hey, ndo hivyo shoga yangu. Lakini Margaret, nilikwambia siku ile, nikakwambia kwamba huyu Keni huyu tuwe naye makini. Siku ile ambayo tulienda tukapewa pesa, yaweza ikawa labda hii pesa ndo inatutafuna. So unaona pale shuleni na penyewe alitoa msaada, Shoga yangu, hilo nalo neno umeliongea, niliweke kichwani kabisa na nilifikirie mara mbili mbili. Basi watoto wetu watakuja kuisha. Hivi kweli haya matukio yanayotokea kila siku, kila wakati, hivi kweli? Hapana. Nikwambie shoga yangu, yaani hapa hili swala tuje tulipeleke kwenye ngazi za juu, tukatoe taarifa ili tujue tunafanyaje au tunasaidiwaje. Maana watoto ndo taifa la kesho. Tena leo anakufa huyu, kesho yule, kesho kutwa yule, kesho kutwa yule. Hivi kweli tutabakia na watoto? Na watoto hao ndo tunategemea kuwa ndo litakuja liwe taifa la kesho. Huyu Keni huyu, mimi roho yangu inamsonta tu huyo kijana Keni huyu ambaye anajifanya eti yeye anatoa misaada. Misaada yake isije ikawa ndo inamwaga damu za watoto ambao hawana hatia. Shoga yangu, hilo nalo neno nimeshakwambia nilifikirie mara mbili mbili au tulifikirie wote mara mbili mbili. Nikwambie Mariam, mimi tayari nimeshalifikiria hilo hapo, tayari nimeshalifikiria. Na ndo maana leo nimekuja kukwambia hili jambo. Hapa tuna discuss watu wawili, lakini ukitoka hapa unaweza ukakutana tena na mwingine na yeye akakwambia hivi hivi kama tunavyojadiliana hapa. Sasa ndugu yangu, tukae chonjo. Ni kweli unalolisema ni kweli, maana nikirejea kwenye usemi wako ule ulioniambiaga kwamba eti huyu mtu hawezi akatoa pesa zote hizi, yeye hizi pesa kazipataje? Nikawa ninakurusha rusha, kumbe mwenzangu ulikuwa akili yako imeshaangalia mbali, imeshatazama mbali, lakini mimi nikawa nakubishia, si hapo hapo, na mimi ndo nilikuwaga nakuambia na wewe ukawa unanibishia bishia. Lakini sasa leo ndo hayo, na Waswahili walisema lisemwalo lipo na kama halipo laja, na ni matukio ambayo sasa yanatutokea baada ya kuchukua ile misaada. Shoga yangu, basi sawa, tutaonana baadaye. Ngoja niende mimi nateremka kule. Kakaangu ameniita, ngoja na yeye nikamsikilize, labda yaweza kuwa na yeye labda tunaenda kuongelea hili swala, maana naona hili swala limekuwa gumzo katika huu mtaa. Haya, tutaonana basi. Sawa sawa.
Na thank you. Kwanza kabisa jamani, karibuni sana Tanzania. Na karibuni sana Tanzania.
Na mimi nichukue fursa hii kuwashukuruni sana wageni wote ambao mmefika hapa nyumbani kwa kuweza kunitembelea. Na naona yupo Madam Queen pale.